Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, wapendwa wetu wa ukumbi wa mwanamke na mwanamme wa Kiislamu, tunaendelea na kufunzana na kuelimishana na kujuzana yanayotuhusu katika dini zetu, katika dini yetu na katika miamala yetu, na hususan katika mifungamano yetu ya kindoa. Swali la leo linaulizwa, nini hukumu ya kupanga uzazi kwa kutumia njia ya kupangilia hesabu za mwezi, yani kutumia njia ya hesabu ya mwezi, yani katika kile kipindi ambacho kuwa kinaitwa ni kipindi salama, ambapo kwa mwanamke hawezi kupata ujauzito atakapokutana na mume wake, kama anavyoeleza madaktari tayari katika upande huu wa science kwamba kuna siku ambazo kuwa mwanamke hawezi kupata ujauzito tayari kwa hesabu ya ile ya tarehe zile ambazo kuwa madaktari wamezibaini kutokana na elimu hii ya tiba ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia waja wake tayari. Kwa hivyo kutumia hesabu zile, ikawa zile siku ambazo kuwa sio za hatari wakakutana, na siku ambazo kuwa ni za hatari wakaacha kukutana. Swali ndivyo ambavyo kwa limekusudiwa. Kwa hivyo kwa kutumia ada ya mwezi, ada ya siku zilizo salama. Jawabu, shekhe anasema in kana dhalika bitawaqi alwiqa fi fitrati muayyana, ikiwa jambo hilo ni kuepuka kukutana mke na mume katika kipindi maalum, wa bitawafuqi zawjaini, lakini sharti kuwa na makubaliano baina ya mke na mume, sababu haki ya jimaa, maingiliano, ni haki ya kila mmoja katika mke na mume tayari. Kwa hivyo lazima kuwe na ridha katika pande zote mbili, awe mume karidhia kwamba kipindi hiki tusikutane na mke awe karidhia, lakini ikiwa hakuna ridha katika pande mbili, basi hapo itabidi mmoja atekeleze haki ya mwingine. Kwa hivyo kuwe na tawafuq baina ya pande mbili, ala dhalika, jua jambo hilo. Ikiwa ni hivyo, fala mani aminu, hakuna tatizo kuepuka maingiliano katika kipindi hicho ambacho kwa kitakuwa ni cha hatari. Wa amma in kana biistimali almawani'i, ama ikiwa ni kwa kutumia vizuizi, ikiwa ni kwa kutumia vizuizi vya mimba, Sheikh anasema fa inna dhalika la yusaru ilayhi, jambo hilo halitotakikana kuliendea illa ma'a dharurati alquswa, isipokuwa pawe na dharura kubwa. Patakapokuwa na dharura kubwa ya kutumia vizuizi vya mimba kisichokuwa hicho tulichokitaja, basi hapo sheria itamruhusu ama itawaruhusu wanandoa hao kufanya hivyo, pawe na dharura kubwa. Pasipo na dharura haitakikani kufanya kisheria, haitakikani. Na hasa zama zetu tulizonazo hizi, mtu anataka mtoto mmoja, sijui anataka watoto wawili, maanake watu wanaiga zile mila za kizungu, au wanaiga mila ambazo kwa sio za Waislamu. Tayari mtu anataka mtoto mmoja basi, au anataka watoto wawili, tumefahamiana vizuri. Au ataka watoto wapishane mathala miaka 4, lakini hakuna dharura ya kisiha ambapo kwa yeye inamtatiza kwamba akibeba mimba siha yake hairuhusu, afya yake hairuhusu, hana sababu hizo, basi tu ni kwamba labda watoto wameshana miaka 3 au ataka watoto wawili. Tumefanyana vizuri. Ikiwa sababu ni hizi, kisheria hatoruhusika kufanya hivyo, hatoruhusika kutumia vizuizi vya mimba ikiwa hakuna sababu ya msingi ya kisheria inayokubalika. Tena wama istisharati al-atibai almahira, yote hao washauriwe madaktari wenye ufahamu, wenye uelewa mzuri, tena yutamanuna, ambao kwa wanaaminika katika dini yao na katika kazi yao. Maana yake sio kila daktari. Leo sasa hivi kutokana na kukosekana madaktari waaminifu, ni watoto wangapi wa kike, mabinti wangapi wanakitolewa mimba? Bali si hivyo tu, bali wanakwenda hata kupata ushauri kwa madaktari kwa ajili ya kufanya upotofu wao. Kwa hivyo leo daktari anathubutu kuitoa mimba ya binti ambaye kwa kafanya michipuko yake, ikisha anakwenda kukiua kiumbe hai. Hii yote inaonesha kutokuwa na madaktari waaminifu katika kazi zao, katika dini yao. Daktari hatakikani kuitoa mimba isipokuwa kuwe na sababu ya kisheria inayokubalika. Kwa hivyo madaktari, hakikisheni kwamba jitambueni kwamba mmebeba amana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtakwenda kuulizwa na jawabu mulitafute. Kwa hivyo anatakikana apate ushauri wa daktari wenye ufahamu na uelewa, na wawe waaminifu katika kazi zao na katika dini yao. Ala hadhihi sana, katika kitendo hicho kitakachofanyika. Wa bisharti an yakuna ma yutakhadhu min alwasail, na vile vile kwa sharti hizo njia zitakazotumika kuzuia mimba ziwe na madhara madogo sana, aqall dharar min ghairihi, ziwe na madhara madogo zaidi kuliko njia nyingine. Kwa hivyo ni lazima swala hili lifanyike katika hali ya dharura kubwa, na vile vile katika hali ya kuwashauri madaktari waaminifu katika dini yao, waaminifu katika kazi zao, na vile vile itumike njia ambayo kuwa haitokuwa na madhara makubwa kuliko njia nyingine, madhara yake ni madogo zaidi kuliko njia nyingine. Tunamwomba Allah tuelimishe tusoyajua na tujalie kuyafanyia kazi tunayojua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.